Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko Songea. Tunafahamu kwamba sasa hivi bwana Wasafi Festival imehamia Songea. Sasa kule Songea bwana kuna matukio mengi sana yametokea, lakini tukio ambalo limemake headline ni kuhusiana na kitu ambacho Rayvanny kimemkuta dhidi ya bibie Zuchu ambaye sasa hivi tunafahamu kwamba ndiye girlfriend wa Diamond Platnumz. So Rayvanny bwana ameperform na tunafahamu kwamba katika show iliyopita Rayvanny alifanya makubwa sana aisee, alifanya ubunifu wa hali ya juu. The same thing applies pia hata huko Songea pia amefanya ubunifu wa hali ya juu, lakini ni kama vile ameboresha kitu ambacho alichokifanya kule Ruangwa, ambapo ndipo sehemu ambayo show ili happen last time. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana kule Songea this time around ni kwamba tunaweza kusema kwamba ni fedhea kwa namna moja au nyingine, lakini pia vile vile ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba Zuchu kama vile anaweka sana mapenzi mbele kuliko kazi. Zuchu anaweka mapenzi mbele kuliko kazi. Hiki kitu kimejidhihirisha jana wakati wanaperform wimbo wa number 1. Nitakueleza zaidi, lakini kitu ambacho tumekiona ni kwamba Zuchu alikuwa ana spend time sana na Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu pia hawa ni wapenzi. Kwa hiyo walipopanda ndege walikuwa pamoja, walikuwa karibu. Zuchu amejirekodi mavideo kibao yamepostiwa sana huko mitandaoni katika safari yao ya kuelekea kule Songea. Lakini sio tu mavideo akiwa yuko na Diamond Platnumz, tumemwona pia Zuchu, tumemwona pia Diamond akimbeba Zuchu. Ni mambo tu ya mahaba ya hapa na pale na nini, lakini kwa muda wote huo Zuchu alikuwa anaonekana ni mwenye furaha sana. Kwa mfano hapa kuna page wameposti wakasema kwamba bwana muwe na usiku mwema. Huyu ameposti tu hiyo video ya Diamond akiwa na Zuchu. Kuna mtu anasema bwana kiukweli hawa wanapendezana au tuwaache tu. Hiyo ni kutokana na zile video ambazo zilikuwa zinapostiwa sana na Zuchu huko Snapchat akiwa yuko close na Diamond Platnumz. Zimesambaa huko mitandaoni na watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema bwana tuwaache tu, maana wenyewe wanajua ni sehemu gani wanapendezana zaidi, na ndio maana hawasikilizi ya watu, watu wakiongea wanapiga matarumbeta tu. Kwa mtu anasema bwana kiukweli hawa hawapendezani, ila tu tuwaache tu waendelee na sisi tuenjoy mziki wao. Kwa mtu mwingine anasema bwana hamna kitu hapo, sema tu ndo vile mchawi pesa. Kwa mtu anasema kiukweli hawapendezi hata kidogo, Zuchu anaonekana kama bibi zaidi ya Mondi. Kwa mtu anasema bwana wangemwacha tu huyo Zuchu, ila kiukweli anapoteza muda wake. Kwa mtu anasema bwana, kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana bora uwaache, maana mtaongea sana lakini wapi bado wapo pamoja. Waacheni tu tusubiri result huko mbele nini kitatokea. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana muaulizeni wenyewe wakipendezana hata kama wasipopendezana, mkipendezana nyinyi na bebi wenu huko inatosha. So kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na video ambazo zimesambaa huko mitandaoni wakati wa safari, kipindi ambapo Zuchu na Diamond Platnumz wanaelekea kule Songea kwa ajili ya kwenda kuperform katika jukwaa la Wasafi Festival mkoani humo. Sasa kitu ambacho kimekuja ku make headline zaidi kuhusiana na matukio yote hayo ambayo yametokea, on top of that kitu ambacho kimekuja ku happen bwana ni tukio la Rayvanny alikuwa ameweka kama kioski fulani hivi kimeandikwa pale juu Chui Love, kina matata, kina nguzo nyeupe, alafu Zuchu akapanda pale pale ndani katika zile nguzo akawa yuko pale na Rayvanny wakiwa wanacheza, walikuwa wakiperform wimbo wa number 1 wakiwa wamevaa nguo nyekundu. Zuchu akasimama mbele ya Rayvanny. Rayvanny bwana si akamkamatia kiuno Zuchu. Sasa kitendo cha Zuchu kukamatwa kiuno na Rayvanny ni kama vile Zuchu hakupenda na akatoa akaushusha mkono wa Rayvanny, kitu ambacho kimeonekana kama vile Zuchu hataki kushikwashikwa au amegoma kushikwashikwa na Rayvanny akiwa yuko stejini. Na hii yote ni kutokana tu na mchongo mzima ambao unafahamika kabisa kwamba hawa wawili bwana sasa hivi ni kwamba Zuchu sasa hivi bwana ni mtu wa mtu, yani ni bibi wa mtu, ni bebe wa mtu, ni mpenzi wa mtu. Hapo tunamzungumzia Diamond Platnumz Simba. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na watu wengi sana kiukweli wamereact kwamba bwana Zuchu imeonekana kabisa wazi dhahiri shahiri wazi wazi kwamba alikuwa hataki kushikwa kiuno na Rayvanny wakati wana perform. Kuna watu hapa wamecomment wameandika kwamba hii bwana inaonekana kama vile ni unprofessional. Bwana, kwa sababu hapa ni stejini, ilitakiwa washikane kwa sababu wimbo wenyewe ni wa mapenzi. Kwa hiyo hakulikuwa hakuna budi hayo yatokee. Lakini pia vile vile watu wengine wameona kama vile of course sio kitu kizuri, sio heshima. Bwana, chuma ya bosi ikawa inashikwa shikwa na mfanyakazi wake.
Umeona bwana? So kila mtu amekuja na maoni yake, lakini ZUCHU ndo hivyo, ni kama vile aliupangusa mkono wa RAYVANNY kipindi ulivyokuwa unampapasa kiunoni wakati anaperform wimbo huo wa Number One. Moja kati ya kolabo kali kabisa kutoka kwa hawa wawili, yani kutoka kwa ZUCHU na DIAMOND na kutoka kwa ZUCHU na RAYVANNY. Lakini still baada ya hapo ZUCHU alimkatikia miuno kama kawaida RAYVANNY, ila tu kwenye swala zima la kushikwa shikwa ndio ilionekana kama vile ameutoa mkono wa RAYVANNY. Umeona bwana? Sasa hapa kuna page hapa imekuja kuripoti bwana kuhusiana na swala hilo. Nataka nikusomea hapa the way hii page ilivyokuja kuzungumza. Imezungumzaje, imezungumzia nini kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa huyu ameandika kwamba ZUCHU amekataa kushikwa kiuno na RAYVANNY. Kwa hiyo mbona akishikwa na DIAMOND huwa analegea kabisa na huwa hakatai? Au akiwa na RAYVANNY huwaga anamuogopa Fahyvanny? Watu wameuliza hivyo. Kwa hiyo hapa topic hapa zimekuwa mbili. Kuna watu wanadhani kwamba labda ZUCHU anamuogopa Fahyvanny ambaye ni bebe wa RAYVANNY. Lakini pia vile vile wengine wanasema kwamba ZUCHU amefanya hivi kutokana na kwamba anamuogopa DIAMOND Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye yupo katika mahusiano naye kwa sasa hivi. Umeona bwana, ngoja tusome hapa katika comment nini kime happen. Okay, katika comment section hapa kuna mtu amesema bwana, hiyo ni chombo ya bosi, hakuna anakuwa anaogopa lawama za majadiliano ya usiku. Ila sasa RAYVANNY ni bora angemnong'oneza kuliko kumtoa mkono. Umeona bwana, kuna mtu ameandika hivyo kwamba hiyo ni chuma ya bosi, kwa hiyo lazima anajua kabisa kwamba pale akishikwa shikwa au akishikana shikana sana na RAYVANNY ni kwamba bosi huko baadaye lazima atakuja kuhoji kwamba mbona umejiachia sana na nini na vitu vingine kama hivyo, inakuwa dharau on stage. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia lakini kuna huyu jamaa pale kuja kucomment amesema kwamba amesuggest kwamba ingekuwa vyema kama angemnongoneza tu kumwambia kwamba bwana usinishike shike sana na nini na vitu vingine kama hivyo kuliko kumtoa mkono kama vile alivyomtoa pale stejini. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya comment za wadau ambazo tumekutana nazo huku. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kiukweli hajakataa bwana, sema tu wabongo mnajua sana kuongeza chumvi. Kwa mtu mwingine amesema bwana, wewe huoni vizuri wewe, hebu angalia kweli kabisa huyu amemtoa huo mkono makusudi. Haya, kwa mtu hapa anaitwa Diva the Don amekuja amesema kwamba bwana, si wapo kazini, ingelibidi aache tu ashikwe. Umeona? Hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nasema kwamba hapa kweli stejini hapa wako kazini bwana, inatakiwa kama nyimbo ni ya mapenzi inatakiwa kushikana, washikane tu, mambo mengine baadaye. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba kwa hiyo tufanyeje sasa? Hebu achana nao. Kuna mtu amesema bwana, acha uchonganishi bwana wewe, waache, kama ametolewa sio mbaya, labda amemtoa kwa bahati mbaya au hakuwa amekusudia kufanya hivyo. Umeona bwana? Hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na hiyo situation ambayo imetokea kati ya ZUCHU na RAYVANNY wakati wanaperform wimbo wa Number One. Ni kwamba ZUCHU alikuwa anashikwa kiuno na RAYVANNY, alafu ZUCHU akautoa ule mkono wa Vanny Boy. Yeah, so ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.